Wanandoa wengi wamekuwa wakiniuliza, nitajuaje tabia hii ni tabia ambayo nimeisababisha mimi kwa mpenzi wangu, kwa mume wangu au mke wangu, na nitajuaje tabia hii sijaisababisha mimi, ili niweze kujua nibadilike mimi au nimsaidie yeye kubadilika. Swali zuri sana, wanandoa wengi wameniuliza swali hili. Topic hii itakusaidia kufahamu especially zile tabia ambazo wewe huhusiki, lakini unaweza ukahusika katika kutafuta suluhisho, lakini hukuhusika katika kusababisha. Ukiona dalili hizi kwa mpenzi wako, mume wako au mke wako, jua shida ni wazazi wake. Ukiona dalili hizi kwa mpenzi wako, mume wako au mke wako, dalili hizi nitakupa 5 kwa leo, ufahamu kabisa kwamba shida sio wewe, haukusababisha, hukuhusika kwa chochote, lakini unaweza ukawa victim, unaweza ukawa mhanga wa hizi tabia au dalili hizi, lakini hukuhusika. Lakini ni vizuri ni kushauri na niwatie moyo uhusike katika kutafuta suluhisho. Na bahati mbaya au nzuri, suluhisho la mambo haya haliwezi kuwa la upande mmoja, lazima mshirikiane wote kwa pamoja, kwa sababu shida ni imetoka huko nyuma. Na ukiwa una changamoto hii, basi usisite kutupigia simu 0713 40 7182, 0713 40 7182, kupiga sio kutuma message, kupiga ili uweze kuomba ushauri wa kisaikolojia, tuweze kukusaidia namna gani mnatoka kama wote mnadhamiria kutoka katika eneo hilo. Ukiona dalili hizi kwa mpenzi wako, jua kabisa shida sio wewe, shida ni wazazi wake. Dalili ya kwanza, ukiona mpenzi wako ana shida au dalili ya kukosa kujiamini, lack of self confidence, lack of courage, anakosa kujiamini, anakosa ujasiri, ujue kuna shida kwenye malezi kati ya baba yake, mama yake au wote. Huyu mtu anaamini hata anachofanya ni kosa, hakiko vizuri. Anawaza anachofanya, anachosema sio sahihi. Yaani anahisi chochote nilichofanya, chochote nilichowaza hakitokubalika, sio sahihi, takuwa nimekosea. Anakosa ujasiri kwake na kwa vile anavyovifanya. Ukiona hivyo, ujue shida ilianzia kwenye malezi. Wazazi au mzazi wake amesababisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni vizuri mkae mzungumze nini kilitokea kwenye maisha yake, then uangalie ile historia yake. Dalili ya pili, mwoga kufanya kitu kipya. Mnasema uanzishe biashara, mwoga kuanzisha biashara. Unamtafutia mtaji, mwoga. Unamtafutia kazi, mwoga kuapply, mwoga kuandika barua, mwoga kwenda kwenye interview, mwoga kumconnect. Unampa watu wapya wa kumsaidia kufanya connection, mwoga. Anaogopa kukosea, anaogopa kufanya vitu vipya, anaogopa kujaribu, anaogopa trying. Ujue shida iko kwenye namna au aina ya malezi aliyolelewa. Dalili ya tatu, mgumu sana kujisamehe yeye mwenyewe. Mgumu sana, mgumu sana. Kwa anapokuwa na kitu kosa dogo amefanya, ni ngumu kusonga mbele. Nimekutana na watu wa namna hii. Aliwahi kufanya abortion kwenye maisha yake huko nyuma, mpaka anaingia kwenye ndoa na watoto wawili watatu, kajishika tu, ana guilt tu, anajilaumu tu, anatubu tu, anashindwa kuendelea. Wengine anapata mpaka stress zilizoko juu zinamsababisha anazidi kupata tatizo la kiafya, mimba zinamtoka kwa sababu tu ya kitu kimoja huko nyuma. Anashindwa kujisamehe yeye mwenyewe, anashindwa kusonga mbele yeye mwenyewe kwa sababu ana ugumu mkubwa kwenye ku let things go and move on. Gumu sana kujisamehe. Ukiona dalili hiyo, shida ilikuwa kwenye malezi. Shida ilikuwa kwenye malezi. Dalili ya nne, anachelewa sana kumaliza majukumu yake, especially jukumu dogo, kitu kidogo, kitu ambacho alikuwa anatakiwa afanye kwa lisali moja atafanya kwa wiki. Maamuzi aliyokuwa anatakiwa kufanya kwa dakika 3 atafanya kwa siku nzima. Vitu alivyokuwa anatakiwa kufanya kwa wiki nzima atafanya miezi mitatu. Ugumu wa maamuzi. Utamwambia, utampa wazo, atakwambia nafikiria, atalifikiria miezi 5. Utaweka jambo, mtagawana majukumu, wewe fanya hichi, atayafanya Muda mrefu unamkumbusha, unamkumbusha na wewe unamkumbusha, bado nalifanya, bado nalishughulikia, nitakupa jibu, nitakwambia karibu lifanikiwe. Kitu kidogo kinakwenda muda mrefu sana mpaka unakata tamaa. Mnataka kuanzisha ka project kawaida kabisa kwa familia, lakini anawaza mwaka kufanya maamuzi, amuzi dogo tu hawezi. Familia alikotoka, wazazi alikotoka, waliomlea, chunguza. Dalili ya tano na ya mwisho, anaomba msamaha katika kila kitu. Hata kama hajakosea kaomba msamaha. Jamani, mnisamehe kwa hichi. Hata kama akihusiana na kosa lolote, hajafanya kitu chochote. Anahisi kila kitu anaonwa kakosea. Anahisi kwenye kila kitu ulimwengu unamuona amekosea. Anahisi kwenye kila kitu huyu mtu unafahamu shida yake ilitoka wapi? Amekuzwa na wazazi ambao walikuwa wanamuona kakosea kwenye kila kitu, wanapinga kila kitu, wanakosoa kila kitu, wana disappoint kila kitu. Tafuta topic niliyozungumza kuhusu mtoto akilelewa na baba wa aina hii, watoto wako hatarini, au baba mwenye tabia hii, watoto wako hatarini. Tafuta topic niliyoongea hiyo. Tafuta topic iliyozungumza mtoto, madhara ya mtoto anayekuzwa na baba asiyejali. Tafuta hiyo topic nyingine tena. Baba, mtoto anayekuzwa na madhara ya mtoto anayekuzwa na watoto wanaokuzwa na baba asiyejali. Utakuja kugundua kuna vitu ukikutana navyo kwa mpenzi wako huna haja ya kuumia kwamba wewe umehusika, lakini msaidianeni, vimetoka kule kwenye injini alikolelewa. Baadhi ya vitu nimevizungumza katika kitabu changu cha malezi, Malezi Yenye Tija kwa kila mzazi anayejali. Namba zifuatazo hapa chini ukipiga utaletewa kitabu hicho kokote ulipo kwa shilingi 15,000 tu. Naitwa Dr. Chris Mauki.